Haya jamani, mambo ya wapangaji na mambo ya uaminifu. Watu wamekuwa wasaliti sana sasa hivi katika hii dunia. Ukiwa unakaa na mtu, kaa naye vizuri. Mtu hata kama anakuchekea mpaka jino la mwisho, lakini kaa kwa tahadhari, kaa kwa akili yako timilifu kabisa. Na jambo hili naona hasa linatokea huko kwenye nyumba za kupanga sasa hivi. Zinatokea kwenye nyumba za kupanga ambapo hawa ni kabila moja, ni Wasambaa wenzangu hawa. Kwa hiyo unajua tu mnapokutana kabila moja, mnakuwa kama ndugu kwa sababu mnaongea lugha moja. Kwa hiyo kama mkubwa utamuita dada, kama mdogo utamuita mdogo wangu, mradi maisha yaende. Na hata ikitokea kitu chochote utamsaidia kwa sababu unajua huyu ni wa nyumbani. Hiyo ni kawaida ukikutana na mtu ambaye mnatoka sehemu moja, namna ambavyo mnaishi. Lakini sasa hapo kati ya hao watu kuna huyo mmoja ambaye amemzunguka mwenzie, ametembea na mume wa mwenzake. Umenielewa eh? Tena wote ni mume Msambaa, mke Msambaa, mume Msambaa, mke Msambaa, yani wote au watu wawili, familia mbili hapo ndani. Kwa hiyo wakati wanaishi hapo, kumbe bidada anatembea na mume wa mwenzie. Sasa kilichokuja kuonyesha au kilichokuja kujulisha kama hawa wanatembea, kama unavyojua Mwenyezi Mungu hamfichi mtu mnafiki. Ukimfanyia mwenzio unafiki ambaye unaishi naye kilillahi, Mwenyezi Mungu tu atakuja kukuumbua. Sasa kilichotokea ni kwamba message, mume sasa wa mke ambaye alikuwa anatembea na jirani yake, mume wake alikuta message kwenye simu. Alipokuta message kuuliza, wewe hizi message nani anakutumia? Mke akawa na mbwela mbwela huku na huku, mume wake kuchukua simu. Alipochukua simu yake kuipiga ile namba, likaja jina Baba Rama. Baba Rama huyu huyu mundani kuja jina la mpangaji mwenzie. Nasikia akaenda kumuonyesha mkewe, akamwambia Mama Rama, hii sio namba ya Baba Rama. Mama Rama kuiona akamwambia kweli namba ya Baba Rama. Akamwambia basi Baba Rama anatembea na mke wangu.
Yaani ilikopo hivi, ule bibi anatembea na ule bwana, lakini wao wanatembea kwa kificho.
Ehe.
Sasa yule bwana akiwa anakuwa anakagua simu ya mke wake. Sasa ile jana juzi tuseme, ndo akashika simu ya mke wake akakutana na meseji.
Mm. Mhm.
Message zimeandikwa my love, mimi nakuelewa ndio maana nakupenda sana. Na huku nao inajibu hata mimi nakupenda.
Mm.
Sasa kuona zile message ikabidi mwanaume sasa akamuuliza mke wake, hizi message za nani?
Huyo mwanaume sasa. Mm. Mm.
Ah, hizo message achana nazo. Ah, we niambie tu hizo message za nani?
Mm.
Ah, hizi message hizi huyu mtu wala kai hapa. Ndio maana akasema sawa, ndio akai hapa. Basi nipe namba yake nimpigie simu ili nimwambie bwana, huyu mke wa mtu unayechat naye achana na huyu mtu, mimi ni mke wangu.
Nani? Mm.
Ah ah, hebu achana nao tu, utakuja kusababisha ugomvi. Akaambia, wakaanza kubanana sasa. Sasa wakati wanabanana sasa, ikabidi sasa huyu bwana huyu akaenda kwa yule dada mwenye mume, kwenda kwa yule dada kumwambia kwamba ndugu yako nimemkuta na meseji za bwana, ndugu yako ana mwanaume mwingine tofauti na mimi.
Mm. Mwenye mume. Mm.
Ikabidi yule bibi kutoka kule, basi mimi nitaongea naye maana yule pale mdogo wangu. Ikabidi yule bibi kutoka kule kuja kwa huyu shoga yake, kuja kufanyaje, kuongea naye, ndugu yangu unaofanya sio vizuri kama ni kweli.
Mm. Shoga yake. Kuongea naye.
Akaambia hamna, mimi sina tena naotembea naye, yeye tu ana wasiwasi. Akaambia sasa kama wewe unayetembea naye na wewe unamwona ana wasiwasi, basi mpe hiyo namba anayoitaka ili ajiridhishe ya masuala yaishe. Ah, mimi sitaki kumpa maana inaweza ikatokea ugomvi. Unatokea ugomvi wa nini? Wewe mpe tu, wewe mswalie Mtume. Maneno yale yakafanyaje? Yakapozwa, yakaisha. Yule bwana sasa mwenye mke sasa, lile neno mchana kutwa linamfurukuta.
Mm. Lazima.
Ehe, kufika jioni sasa ndo kumbana mke wake mpaka kutoa ile password.
Mm.
Kutoa password ikabidi afanyaje? Achukue ile namba.
Mm.
Kuchukua ile namba mpigie simu ule mtu kumkomesha aachane na mke wake.
Mm.
Maana mke wake anampenda.
Ndiyo.
Ah, na dada mashallah, wewe mwenyewe ukimwona utasema.
Eh.
Basi yule bwana tena kuchukua ile namba kumpigia, kuipiga sasa ile simu. Kuipiga ile simu inatoka jina Baba Rama.
Jirani.
Kumbe jirani chumba cha pili.
Chumba cha pili. Mpangaji mwenzie.
Mpangaji mwenzie chumba cha pili, ndugu yake, familia, yani ndo wao ndo kila kitu.
Mm, mm.
Ikabidi sasa kuchukua ile simu sasa kuja paka kwa mke wa Baba Rama kumwambia bwana hii si namba ninayoipiga inatoka Baba Rama. Inatoka Baba Rama eh.
Wewe namba yako unaijua? Yeye ndio anaijua. Basi njoo iangalie. Kabidi akaichukua ile namba kumuonyesha. Akasema kweli ya Baba Rama. Sasa yule sasa baada kuona tena ile namba ya Baba Rama tena yale masuala ya mwanzo yale mswalie Mtume, ndugu yangu usifanye hivyo, yale yote yakafa. Ikaanza sasa naye pia akaanza kuchechama, ukaanza ugomvi.
Ugomvi.
Ugomvi bibi ukaenda mpaka majirani wote tukaamshwa. Tukaamka nyumba nzima, nakwambia taa fulani, nakwambia watu wanataka kuminyana, watu wanataka kupigana, watu wanataka kila kitu. Akapigwa simu Baba Rama. Baba Rama akarudi. Kurudi nyumbani Baba Rama ikabidi aulizwe. Bwana, hapa kuna 1 2 3. Haya maneno yanaongelewa kweli, yana ukweli ndani yake? Haya maneno hayana ukweli na mimi siyajui. Hivyo vitu mnavizuazua tu, mnavyovitoa mimi sivijui mnavitoa wapi? Akaambia bwana, wewe sema ukweli. Huyu mtu ni kweli unatembea naye? Akaambia hapana, sitembei naye. Akasema kama utembei naye, hizi message za nini?
Basi baada ya hapo ndio ikawa tena ugomvi tena tafrani na nini, mpaka tena hekaheka tena ikaitwa, nikafika pale kwa ajili ya hekaheka. Baada ya kufika hapo, kikubwa sasa, unajua huyo Mama Rama ambaye ndio mume wake imegundulika anatembea na mpangaji mwenzie, yeye alichokisema kwamba kikubwa anachotaka yeye amsamehe mume wake, maisha yaendelee, kwa sababu ni mume wake ambaye amezaa naye watoto 4. Kwa hiyo akawa anasema mimi sitaki mambo mengi, mimi ninachotaka mume wangu aniahidi, ashike msahafu, aniahidi kwamba hilo jambo halitokuja kuendelea tena baina yake yeye na huyo mpangaji mwenzie. Lakini pia baada ya hapo alikuwa anatamani sana kama huyo mpangaji mwenzie na mumewe wangehama, kwa sababu alikuwa anaona tena hakuna furaha ya kuweza kuishi naye karibu. Kama usaliti ushatokea, kama huyo ashatembea na mume wake, mume wake huyo ana hasira mke wake kutembea na Baba Rama, lakini pia Mama Rama naye ana hasira mume wake kutembea na yule Mama Amiri wa nyumba ya pili, huyo ndugu yake. Kwa hiyo akawa anatamani sana kama kungekuwa kuna uwezekano wahame pale, lakini pia mume wake ashike msahafu aape kwamba hicho kitu hakitofanya nini, hakitojitokeza tena. Sasa hapo kwenye kuapa kushika msahafu, ndugu yangu, ndo hekaheka ilipotokea. Sasa sikiliza mambo jinsi yalivyokuwa, maanake hapa tena tulikuwa tuposie, yupo mjumbe, mwenye nyumba na watu wengine kadha wa kadha pale.
Kweli hili swala limefanyika, ila ninachoomba ni haya mambo yaishi. Na je, haya mambo yataishiaje? Haya mambo yaishe, waape hawa watu wawili kwamba waapeje, kwamba jamani, ni kweli yani ni kweli haya mambo yametokea, ni kweli tulikuwa tunawasiliana, lakini halitajirudia tena. Na je, wataapaje? Ninachotaka ni washike msaafu, waseme waseme, yani hata kama ni walikuwa wanafanya, ila waseme hatutarudia tena. Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa eh?
Yaani unamaanisha ni kiapo.
Hata kama ni kiapo. Nimeeleweka eh? Ni nini? Ni kiapo kwamba hatutarudia tena kufanya haya mambo. Umenielewa eh? Na ndio maana mimi nikamtafuta yule mpaka nikafanyaje? Nikampata. Umenielewa eh?
Yupi sasa?
Huyo mume wangu, maana alikuwa hayupo. Ili mradi haya mambo yafanyaje? Yaishi.
Yaishi.
Wakisha hapa tayari kuna kitu kingine nitakiongea. Ila kwanza wafanyaje? Sijui nimeeleweka. Kisha hapa mimi roho yangu itakuwa nyeupe. Nitakuwa nimemsamehe, yani nimesamehe 7 mara 70.
Ya, wewe ulivyoongea umeeleweka kwa sababu umeonyesha maelezo. Yaani umekwenda moja kwa moja kwenye pointi kamili. Ushaona bwana, nadhani wenyewe wahusika wote wamekusikia, baba nani hapa wakusikia, mama Mili hapa wakusikia. Si ndio jamani? Je, alichokiongea huyu mama mmekielewa? Mmekielewa, si ndio? Kwa hiyo mko tayari kwa yale ambayo aliyosema huyu mama, si ndio hivyo? Utafute msaafu hapa uletwe, mthibitishe kabisa hili jambo bwana ni kweli, lakini mpaka dakika hii ndio hitimisho, ni kwamba hapa limefika mwisho tena.
Na tukirudia tena lolote litatupata.
Yani mna hapo mbele ya msaafu. Yani maneno yote mnaongea huku mkiwa mmeshika wenyewe msaafu. Hicho ni kiapo chenu.
Kweli jambo gani?
Kwa jambo linalozungumzia.
Jambo gani? Sasa ngoja kwanza.
Hiyo
Bamili, subiri basi kwanza basi. Bamili, subiri kwanza basi. Ngoja kwanza, kila mtu anajua, umesikia Bamili? Umesikia Bamili?
Anauliza tena.
Kila mtu anajua, umesikia? Ngoja kwanza tumsikilize. Kwa sababu jambo kila mtu analijua.
Ngoja, samahani.
Ngoja kwanza tumsikilize, tulie.
Oya Bamili.
Wewe ukauliza swali atajibiwa
Oya Bamili, Bamili, Bamili. Samahani. Oya, hebu nisikize mimi kwanza. Umesikia? Hebu nisikize mimi.
Sisi tupate nini?
Unajua kitu kimoja.
Suluhu. Baba Rama, kubali mambo yaishe.
Umesikia? Oya, kwa kauli.
Sasa mimi nikashangaa tena huyu anaanza kumpigia simu, mimi nampigia simu.
Ngoja, hebu samahani kwanza kwa kauli. Oya, ngoja kabla ya. Ngoja. Unasema samahani kwanza. Kwa sababu kama mlikuwa mnataka suluhu, si mmeelewa vizuri? Kama mlikuwa mnataka suluhu, kwa nini mmefika hadi polisi? Mimi hadi tunaondoka hapa, asijaelewa chochote. Labda ugomvi bado ulikuwa hujaisha. Kama ulikuwa ndio kweli halisi. Kwa sababu kitendo cha kuomba cha huyu kuomba msamaha, akuomba msamaha kwa huyu peke yake. Aliomba msamaha hadi kwako. Wewe ulikubali msamaha wake?
Sijaukubali.
Sasa kwa nini unasemaje kama imekwisha?
Ila kwa haraka haraka kaka ngumu.
Nisikilize.
Na nisikiza kwa makini sasa. Nisikiza kuja hapa.
Kashatembea na mkeo.
Umesikia?
Muda huu akwambie.
Naomba nisamehe.
Mimi nikwambie
Ndio narudi hapo hapo. Umesikia? Ndio narudi. Mimi nilichokifuata, umesikia?
Mimi sasa hivi ningekuwa
Nikafanya, umesikia? Nikasemaje?
Moyoni mwangu nini mpaka sasa?
Umesikia Bamili?
Jana yaliyotokea, mimi nilikuwa sijamalizana na huyu. Umenielewa? Mimi nikamfuata huyu mwenzangu kistaarabu, nikaongea naye, nikamuuliza maswali yangu, akanijibu. Umenielewa? Nikamwambia mimi ili haya mambo yaishe, tushike nini? Msaafu. Umenielewa? Akaniuliza yule mwanaume kwamba ukishika msaafu utamsamehe mke wangu? Nikamwambia ndio. Lakini je, na wewe utamsamehe mume wangu? Yule akanitikaje? Ndio. Siongei uongo. Mimi nikashika ule msaafu kweli nikaapa. Lakini kilichotokea kwa huyu mwenzangu, yeye alifanyaje? Alikataa kushika nini? Msaafu.
Ngoja nikazie. Nikazie. Kwa sababu kwa hiyo wewe huyu mbona umeona huyu? Huyu alikaa.
Mbona huyu?
Amekuja kwa
Ngoja bwana mwingine anaongea.
Sheria wajua.
Ngoja kwanza basi baba mimi bwana. Tulia kwanza.
Unasikia?
Lakini baada ya kuletea watu tena, na mimi nikasema sasa ni swala nataka liwe bichi. Kimaliza mimi na yeye, namwahidi kabisa, mimi nimeitwa nyumbani kwetu. Tushindane, yani tushindane sasa kwa nyumbani mimi na wewe.
Kitamaduni.
Kitamaduni tushindane mimi na wewe.
Sasa hapo umemaliza nini? Sasa tumemaliza.
Umenielewa vizuri? Umenielewa pointi yako vizuri? Ili swala nilitaka tulimalize. Lakini baada ya kuja nyie kwa mara pili kunitia watu tena, na mimi nikarudisha ubichi. Tukilimaliza hili, wewe una kwenu, mimi nina kwetu. Tulimalize sasa, tushindane.
Wewe ndio ulinishambulia kwa ajili ya kwani sisi tumeshikana kwa ajili ya simu.
tushindane kinyumbani
Mimi na huyu tulishikana kwa ajili ya simu yangu. Wale watu wakasema sasa mbona mna nini? Au kama wewe sawa anaenda tu Hakuna mtu alionini.
Nyumbani nimeitwa. Na kwa ndugu zangu nimeitwa.
Wewe Bamili basi sawa.
Umeona?
Umeongea tumekuelewa sasa.
Sasa kama tunaimaliza, ngoja kwanza tulimalize. Hayo mengine
Hayo masuala ya kijiji
niacheni mimi mwenyewe.
Nisikilize sasa. Ina maana hapo bado yatakuwa hayajaisha.
Wala halitoisha. Kiufupi Mama Salimu,
Ukiweka bifu na mimi nitaendelea kuweka bifu na nani?
Mama Salimu.
Na mke wako.
Mama Salimu wewe.
Ila jamani, ngojeni niwaambie.
Kuleta hapa nini?
Baba nani?
Kuleta nini hapa?
Nisikilizeni jamani.
Ninachotaka ni msaafu. Halafu msaafu kishatoka. Wape? Kisha hapa tayari.
Lakini mstaafu toka jana mama nani alikataa kuhapa.
Nataka hivi.
Alikataa na kumwambia maji haya. Jana alichokifanya hivi.
Ushika msahafu ukiwa mchafu.
Wewe una
Mimi niliongea vile kwa sababu
msahafu unatafutwa, unatafuta msahafu.
Na ulete huo msaafu.
Sasa anataka hivi uwape. Sasa anataka hivi uwape. Kama kilitokea kimetokea. Ila kwa mbele kisitokee tena.
Sawa, lakini jana yeye alizamia kusema.
Basi ya jana tunayafuta. Umesikia mami? Ya jana tunayafuta. Tuangalie ya leo. Yeye anachotaka nyie si ndugu nyinyi. Msafiriane nia. Wewe shika kama unaweza, shika msahafu ili uwape, akitatokea tena.
Ungeutika toka jana mambo
Yasingetokea.
Toka jana.
Ukiwa mchafu
Utaapishwa bwana, haya mambo
Utaapishwa, hamna inaapishwa. Haya, wewe unataka kuendelea naye bwana. Sasa kama unataka kuendelea naye bwana, shika msaafu, mimi sitafanya tena. Si basi yameisha.
Ule msahafu hauna masiala kabisa.
Kweli, ni kweli.
Ule utakao kuushika. Yaani ni mtu tu wa kawaida lakini mpaka ufanyaje?
Uwe na
Uwe na udhu.
Sichezi na vitabu vya Mungu.
Ina maana una mpango wa kurudiana na huyu mama?
Ah, si yani sina nirudiana naye kivipi?
Ah, basi unataka kuendelea kuwasiliana naye kwenye simu.
Au unapenda mambo yake sio
Eti jamani.
Vipi? Unapenda mambo yaendelee? Umepata mpaka hapo. Issue hapa, yani issue hapa ni ndogo sana.
Bwana, nashika msaafu. Natia nia ili tendo sijalifanya na wala sitolifanya, na wanao nihisi kama nilifanya, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu liwarudie. Basi imekwisha.
Au hana hata haja ya kusema maneno yote hayo.
Hayo maneno yote. Mimi ninachotaka ni hivi. Nimeshika huu msahafu kama nishawahi kutembea na huyu mwanamke.
Msahafu wenyewe
Sitarudi, yani hasa hapo awe amefanya hajafanya.
ama
Ila hiyo ni kusema mimi sitarudia tena, na nikirudia tena
Nani baba nani? Angalia ndugu yangu, umefanya hujafanya. Yaani popote unapofanya wewe ambie mimi hivyo vitu sitofanya tena mbele mke dada jamani.
Ndio tusikiza ngoja kwanza. Tusikiza. Wasalimu. Msaafu umetoa wewe.
Msaafu anashika yeye. Wewe ni jaji, wewe ndio unamuelekeza.
Namuelekeza.
Ila mpe kitabu.
Mimi namuelekeza.
Ambacho unaona hakifai utasema.
Ambacho tunaona hichi usiseme.
Ninachotaka ni hivi.
Amsikize mkeo mwenyewe, sio sisi. Yeye mwenyewe
Anisikilize mimi. Atamke mimi hivi ninavyoongea. Umenielewa? Na yule pale awe anasikia.
Baba nani huyu hapa?
Na yule pale awe anafanyaje?
Anasikia.
Ndio. Yeye yule pale si ana.
Yaani sio yule. Sasa yule. Huyo hapo naye ashike kwamba nimesamehe. Useme bwana huyu jamaa kwenye swala hilo nimemsamehe. Unaona? Sasa kama mimi nashika kitabu na hapa alafu yule pale.
Yule kusema kama kasamehe leo kwa juzi sio kweli jamani.
Mpaka naye arudi ndo. Mpaka arudi. Kwa sababu bado yule ina maana
Wewe yule achana naye.
Hebu kama wewe tunataka suluhu. Tunataka suluhu wote.
Ni wewe na mke wako, sio huyu tena. Ni wewe na mkeo. Wewe na mkeo.
Mke wako ndo anataka yeye. Ili lote ile anataka mama Salimu.
Anisikilizeni sasa, sijaisha.
Ni wewe na mkeo.
Sijaisha. Mimi ninachotaka ni huyu anilizishe mimi. Halafu humu ndani kwenye hii nyumba, naongea nimeshika huu msaafu. Humu ndani kwenye hii nyumba mmoja ahame.
Kama nyinyi au hawa.
Mimi ndo ninachotaka. Kwa sababu yule hajasamehe. Tukiendelea kuishi hivi, je, itakuwaje? Mimi ndio ninamsamehe mme wangu.
Sasa ili swala liende vizuri na mke wako abaki na amani. Sawa. Mshikishe msaafu kwa kuulizia hilo swala. Sawa bwana. Sio vizuri. Kama ulivyoweza sasa ni swala dogo tu.
Ama inawezekana ile jambo watu wataendelea kuwa pamoja.
Msikize tu
Inawezekana hivyo.
Nisikize baba.
Kwa nini hawashiki?
Ishatia kidogo.
Ishatia mambo.
Bwana Anakunywa pombe bwana.
Katie uso. Nenda katie. Nenda katie uso. Nenda katie uso.
Kanywa pombe jamani saa ngapi baba?
Hajanywa huyu.
Bage hayo mambo magumu.
Hajanywa huyu.
Mke na mume.
Huyu hajanywa ila nilimkuta anakunywa maji.
Sasa maji.
Nimeelewa eh? Umenielewa eh? Maji.
Ah, mambo na stress, huwezi kukaa hivi hivi watu.
Alikuwa anakunywa maji nilipomkuta pale. Unanielewa? Huu msaafu naushika mimi kwa sababu huyu sikakataa
Anakusudia. Wewe baba bibi. Unasikia hapa? Sikize mama Salimu.
Huu msaafu naushika mimi. Huyu si anakataa kusema kushika anasema nimekunywa. Na ushika mimi. Namshikisha hapo. Umenielewa eh?
Mgusishe nao.
Ah, kugusa sina nishakwambia kwamba mwili wangu. Nishakwambia mwili wangu hauko sawa.
Kwa maana hiyo baba Salimu anataka kutuambia nini?
Nishatia kidogo vyombo sasa. Mimi na vitabu hivi sigusi.
Wakubwa washaelewa jamani.
Subiri, subiri. Subiri.
Nyamazeni, oya nyamazeni.
Subiri.
Oya, hebu nyamazeni, oya.
Sikakataa. Ina maana anampenda yule. Ninachotaka shehe akaitwe. Ndio.
Wafundishe ndoa. Awe mke mwenzio ujue moja.
Kwa kweli kwa Baba Rama Hapa ilikuwa ngumu kidogo, lakini yule Mama Amiri yeye akajitokeza akasema kwamba yeye hatorudia tena kutembea naye
Wewe unasemaje?
Ndio nasemaje kama yeye kwenye moyo wake sio kaeka vipi?
Baba Rama.
Mimi kuanzia leo nimefutana naye.
Umefutana na nani?
Na huyu hapa. Sito, yani haitojitokeza tena kama yeye kakataa kushika huo msahafu, mimi nimeacha kuushika kwa sababu.
Ila ninachotaka ni uwape kama mwenzako alivyoapa kwamba ukirudia tena na yule pale Mungu akuwazidishe. Hiki ni kitabu nimekishika mimi kama mke wako na nimejiamini ninauzo, na ndio maana nikafanyaje, nikakishika. Umenielewa eh? Kwa hiyo naomba
Baada ya hapo ghafla naye Baba Rama akasema na mimi mwenyewe bwana na hapa sitofanya tena hivyo.
Hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni kwamba kama kuna jambo lolote lilikuwa lishafanyika huko, naahidi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia kitabu hiki halitorudia tena.
Tokea tena.
Jamani, amina, itikeni amina.
nalikirudia
Nikirudia nizuilike.
Udhurike.
Nizuilike.
Eh.
Kuna kingine?
Umejiridhisha mwenetu, una amani sasa
na amani
na mumeo umemsamehe.
huyo mimi nimemsamehe. Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kasha hapa, mimi nilichotaka ni hii.
Tayari.
Kasha hapa nimelizika, lakini kuna mtu mmoja bado hajafanyaje, japokuwa yule ndio kakili na nyewe wenyewe ni mashahidi, ila kuna mtu mmoja hajafanyaje, hajakubali.
Yule tumpe muda.
Lakini ninachotaka kwa sababu hajakubali, ina maana mmoja wapo humu ndani afanyaje?
Ahame.
Mimi huo ndio msimamo wangu ninaotaka, kwa sababu kitatokea tena kingine, kitatokea
Sawa, sawa.
Mwenye nyumba yupo.
tena kingine.
Mwenye nyumba.
Nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Mtahama.
Ehe.
Sawa.
Lakini hiyo yote ilikuwa ni kubwa tu kwa sababu Mama Rama alikuwa anataka kujiridhisha kwamba kuona mume wake hafanyi nini, harudi tena kutembea na yule mwanamke, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza, kwa sababu mwanamke alikuwa anaongea huku akilia, roho ikimuuma, anaongea kwa uchungu jinsi ambavyo hayo mambo yamemuumiza. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku Baba Rama akaapa na yule mwanamke naye akaapa kwamba watu rudia. Ndio kidogo yule Mama Rama akawa na amani ya kuweza kuendelea na maisha na mumewe, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza, alikuwa hataki tena mume wake asikie kwamba anatembea na yule mwanamke mle ndani, kwa sababu kiukweli sio vizuri. Na hii wapangaji wengi wana tabia hizo za kutembea, mke wa huyu anatembea na huyu na huyu anatembea na huyu. Watu kwenye majumba huko yanatokea sana. Kwa hiyo muwe makini kuna majirani zenu na waume zenu, watu wamekuwa hawaeleweki mjini.
Kwa vile huyu alivyokuwa anachamba Wasambaa na wewe kumbe ni Msambaa.
Msambaa ndugu yangu.
Kwa ndio maana ukawa unacheka.
Wanataka wewe sema Wasambaa tumezalilika. Wasambaa wanatukana tangu juzi. Jamani.
Sio salamu. Kidogo salamu. Sio kidogo salamu, tumeshafumaniwa wazamu, wapeana mkono.
Kwa hiyo Wasambaa mitusi mitupu, Wasambaa wanatukana.
Hii tumeingia kwa Wasambaa tuna
Hatuna thamani.
Toka juzi mnalo.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.